Nichukue fursa hii kuwapongeza sana majaji, niwapongeze sana majaji pamoja na wenzetu watoa haya kwa kuweza kufanikisha shughuli hii. Tunaona kwamba mlikuwa mnaangalia katika kila hali ya kuhakikisha kwamba majenga mazingira mazuri vijana wetu waweze kufanya vizuri. Niwashukuru sana kwa hilo. Lakini pia wazazi niwashukuru nao vile vile kwa upande wao. Hawa vijana hawa wasingefika hapa kama si mashirikiano ya wazazi na shule, kwa sababu pamoja na walimu. Wazazi wasingeleta vijana wao, manake hawa watoto 300 nao wasingelikuwepo hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana wazazi kwa kuwaleta vijana wao katika shule hii na madrasa, lakini vile vile niwashukuru kwa kuwaandaa vizuri na kuwapa mashirikiano ya hali na mali kuhakikisha kwamba anashiriki katika mashindano haya. Na tujitahidi sana kutoa mashirikiano kama vile tunavyomwandaa mtoto anapokwenda pengine, labda kuna watoto wengine wanaenda kuhudhuria birthday tu ya shoga yake, tunamwandaa vizuri, tunamnunulia nguo mpya, tuna nini. Basi na katika mashindano kama haya tuwaandae vizuri vijana wetu, wakija basi waje wao wenyewe wanajiamini, hata na waone sasa kama mzazi wangu amenisapoti katika swala kama hili. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa wale wazazi wote ambao waliotoa mashirikiano yani katika aina moja au aina nyingine katika kufanikisha shughuli hii. Tuwaombe kwamba isiwe ni mwanzo, lakini bado tuendelee kushirikiana katika mashindano yanayokuja ili tuhakikishe watoto wetu wanaposhiriki wajisikie kwamba tunapata mashirikiano kwa wazazi wetu. Lakini pia tuendelee kusapoti yani madrasa, lakini vile vile na shule hii kuhakikisha kwamba anatimiza malengo yao. Na kama nilivyosema kwamba sitokuwa na mambo mengi sana ya kuongea kwa sababu mengi yameshaongelewa. Sheikh Isaka ameshazungumza mambo mengi sana, mwalimu mkuu ameongea mambo mengi sana, pamoja na Sheikh Mohamed naye ameongea mengi sana. Mimi nitoe tu kwamba nimefarajika sana kupata mwaliko huu, na kwa niaba ya taasisi yangu ambayo ni idara ya maendeleo ya vijana, ninasema kwamba eneo kama hili ni eneo ambalo pia linagusa katika mamlaka yangu au mandate yangu ya kama katika kazi, sababu wizara yetu sisi inashughulikia masuala ya maendeleo ya vijana, na haya pia ni maendeleo ya vijana na ni maendeleo ya duniani na maendeleo ya haya. Kwa hiyo time yote mtakapoona kwamba kuna lolote ambalo tunaweza kuchangia au kusaidia, basi tuko tayari katika kushirikiana na shule hii. Na kwa kuanzia tu kwamba tumeona kwamba kuna changamoto ambazo zimetolewa hapa na zimetajwa mbalimbali, ambapo miongoni mwa changamoto zilizotajwa tumeambiwa kuna vifaa na mambo mengine ambayo kwa kusomeshea ikiwemo masafu. Nikajaribu kuulizia pale, nikasema katika watoto 300 ambao wanasoma madrasa, je, ni wangapi wako msafuni? Sasa ili tuweze kujua ni hatua gani tunaweza tukafanya. Sasa nikaambiwa zaidi ya nusu ya watoto hao wako msafuni. Kwa hivyo kwa kuanzia mimi, ikiwa kama ni sadaka yangu, misafu 200 nitatoa kwa ajili ya madrasa. Na hii sio ahadi. Naomba Jumatatu Mungu akijali, Sheikh Mohamed anaweza akaja ofisini tukakamilisha hilo swala inshallah. Badala hayo niwashukuru sana jamani, niwashukuru kwa ushiriki wenu katika shughuli hii, niwashukuru kwa mashirikiano ambayo mliotoa mpaka kufanikisha. Naamini shughuli hii isingefanikiwa bila mashirikiano yenu. Kuna wengine wametoa michango mbalimbali kufanikisha hilo, lakini na mimi tuko pamoja na nyinyi kama nilivyosema, muda wote. Itakapokuja mwakani, basi na mimi nihesabuni katika watu ambao, ili na mimi nipate kusadikia katika swala zima la zawadi za shughuli hii. Asante sana, naomba sana Mungu awabariki sana. Asante sana inshallah.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.